Vitu gani ambavyo unakuwa hupendi? Labda nikurahisishie, comments za aina gani huzipendi? Zipi ambazo huzipendi?
Sasa nikisema ndo atakuja kunini?
Ah, ukisema ndo yani sema tu zina
Ah, ndio nakuja kuziachia.
E bwana, yes, ni kuhusiana na Paula ambaye ni mzazi mwenzake na Marioo. Paula alikuwa anafanya interview Clouds, na katika mambo mengi waliozungumza, mojawapo lilikuwa ni kuhusiana na vitu gani asivyovipenda kupitia kwenye comment kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Paula amezungumza kuwa hapendi watu jinsi ambavyo wanamwambia, kwanza yeye amezaa akiwa mdogo, lakini pili kwamba yeye Paula amezaa na mtoto wake wanamficha sura, na uamuzi wa kumficha sura wa mtoto ni uamuzi wa yeye Paula mwenyewe ambaye alimshauri pia na mume wake. Lakini watu jinsi ambavyo wana comments, amekuwa anaumia sana, ikiwemo wanaosema kwamba mtoto ana sura mbaya na vitu kama hivyo. Paula alizungumza hivi, alafu tuachie maoni yako. Paula yuko sahihi kwenye misimamo yake na watu waache kufuatilia maisha ya Paula, kwani kuna maisha nje ya ustawi nao.
Zipo nyingi tu.
kama zipi ambazo huzipendi?
Sasa nikisema ndo atakuja kunini?
Ah, ukisema ndo yani sema tu zinazohusu masuala fulani sipendi.
Ah, ndio nakuja kuziachia.
Muda mwingine mambo ya mtoto.
He, mtoto mara hiyo anaanza kumsema na hajaonyesha sura.
Yeah. Ndio.
Ai, hapana. Ah, so kweli. Mtoto anasema mara hii?
Eh.
Anasema afanya nini?
Muonyeshe atakuwa mbaya, sijui nini, yani maneno maneno mengi.
Ah, okay.
Hakunaga mtoto mbaya.
Na zako wewe binafsi ambazo hupendi? Mtaachana au hizo haziji?
Eh, umezaa mdogo, yani mambo mengi.
Umezaa mdogo hupendi kuambiwa. Kingine?
Ah, yani wanakuwa wanachamba, yani sio bora wanasema hivyo afu wanaacha, yani wanakuwa wanachamba.